Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diamond bwana, Simba mwenyewe CEO, na mtu ambaye katuleta huku kwa Diamond ni Juma Lokole.
Ya Simba mwenyewe CEO wa
By the way ni kwamba ni kuhusiana na issue nzima ya ambayo jana tuweza kukusanua issue ya Wasafi Tower, jinsi ambavyo sasa hivi imefikia.
Wasafi Tower
Kwa hiyo design kama imeshakamilika by the way.
Imeshakamilika kwa sababu niona Wasafi TV waweza kuposta kusema hivyo jengo limekamilika 99.9%, manake lote.
Tayari.
Manake alikwenda kukabidhiwa, alikuwa anakabidhiwa kwamba nyumba jengo limefanyaje, limekamilika. Kwa hiyo sasa ni juu yako.
By the way ni jengo fulani hivi kubwa sana.
Ya ni kubwa sana.
Sasa hiyo video nadhani tumeshakuletea na 2gether. Juma Lokole bwana kaposti hiyo video na kuja kusema kwamba mpaka mwaka ukatike, majirani vidonda vya tumbo vinawahusu sana. Je, mwenzangu Chaunabe. Mwenzangu Chaunabe anasema kwamba mwaka unakatika, umefanya nini cha maana au chuki tu ndo zimekuja
Cha unabe. La, ndugu yangu hapo.
hivi hivi hivi? Kwa kawaida manake kila mwaka unapoanza au mwezi, kuna wengine wiki mpaka siku, lazima ujiwekee malengo eh?
Okay. Sasa huwa nasikia watu wanaweka malengo. Mimi mwaka 2020 na mpango, Mungu akinisaidia nijenge, mwaka 2020 nataka nioe, mwaka 2020 nataka niolewe.
Yes, hivyo watu wamesingizia corona,
Sasa corona kidogo sasa hivi ndo watu wengi wataisingizia. Nilikuwa na mpango na huu na huu, lakini mambo yafanyeje? Lakini kwenye hii corona kuna watu wameendelea na shughuli zao kama kawaida. Yaani hazijasimama. Yaani tena tunasema sisi kwa Tanzania hakuna kitu ambacho
hamna aliye affectika sababu ya corona.
kwa sababu eti kwamba eti ya kufanya kazi akasimama kwa muda nje ya nchi kidogo ndo ilikuwa ilileta madhara kwao.
Labda kuna wale ambao wanafanya nje ya nchi, kwamba wanaenda wanatoka hapa Bongo wanapeleka biashara zao nje ya nchi.
Okay.
Kidogo hao ndo walio affectika, lakini wale wa humu
Yaani labda yani kidogo sana ilitikisa kidogo sana hapa Dar es Salaam, lakini mikoani mambo yalikuwa ni burudani. Yaani watu kwenda tuna shughuli zao kama kawaida nini, na sasa huwezi kaisingizia jamani. Lakini mwanzo wa mwaka na mwisho wa mwaka unaangalia tathmini, wewe mwisho wa mwaka umefanya nini? Sasa mwaka mzima siku 365, Si mwaka ni na point 5 umefanya nini?
Pointi
Sasa unaanza kujiuliza.
hivi ile 365.5
Sijui inakuwaga saa mimi hata sinishaga itafutaga naishaga saa ngapi nione hiyo siku imekatika nusu, lakini sionagi ndugu yangu. Yani hiyo siku ile inayoishia masaa 12 sijui si ni masaa sijawahi kuiona ndugu yangu. Point 5.
365.5, yani ile point yake ni ya nini?
Au mwaka ni mrefu mwaka na nesi itakuwa na 366.
Okay, sasa kila mmoja aga anaweka malengo.
Anaweka malengo kwamba mwaka huu nataka nifanye kitu fulani.
Sasa naona lengo la Diamond ni kujenga ile Wasafi Tower na imeisha.
Na jamaa akafanya vitu vingi sana. Huu mwaka ndio ilikuwa ni Wasafi Tower Na Kigamboni kule.
Huu mwaka amejenga Kigamboni.
Jamaa yuko vizuri sana.
Huu mwaka sijui kanunua viwanja Dodoma,
Dodoma kanunua nyumba.
kanunua nyumba. Kwa hiyo amenunua hoteli.
Yuko vizuri sana. Kwa mwaka huu 2020 kwa kumeenda vizuri.
Huyu hapa sasa, hapa baada ya Juma Lokole kuandika hivyo kwamba je wenzangu Chaunabe. Je mwenzangu Chaunabe, mwako na katika umefanya nini cha maana? Huyu hapa anasema kwamba kaimba na ndani ya maji. Kaimba na ndani ya maji. Ana maana gani?
Ana Harmonize ndugu yangu anampondea kwamba kaimba ndani ya maji.
Kwamba
Sio ile ngoma yake ushamba kavaa suti kwa ndani ya maji na mapulizio. Maputo mengi hivi yanamzunguka. Haya watu.
huyu hapa ndo kama mchezo.
Kaimba ndani ya maji.
Ndo ilikuwa ndoto yake.
Ndoto imekamilika, mwaka umeenda kukata. Ila watu
Kwa sasa kwamba Mungu amjalie huyo kiumbe anayetutia moyo sana akina sisi. Kwa sasa kwamba Simba in Wasafi Tower I know. Kwa sasa kwamba alafu ako kabegi si ndo anawekaga hela huyu jamaa, ngoja niwastue wana.
watapigwa. Kwamba of course hiyo begi ndio begi la kazi inaitwa. Begi la
Yaani kale kabegi aga akubali kusaidiwa
ni yeye mwenyewe. Yaani ile begi mabodyguard wanakuwepo, lakini ile begi anabeba mwenyewe.
mwenyewe.
Sio kwamba
Yaani yeye ndo aliona yuko sehemu salama.
kama usimami
Haamwamini bodyguard hata kama ana nguvu na nini, lakini yeye anaona mimi haka ndo nitakufa nako.
hakuna, kwa sababu bodyguard anaweza kala kona. Yaani hata ukinipiga mimi hapo ninakalalia. Yaani nitakalalia hizi hela, hii ni pesa yangu. Mkoa anabeba yeye mwenyewe.
Huyu anasema kwamba fanya yako na wewe tuone, sio kusifia tu ya wenzako. Wewe ndio unayeteseka, kila kitu ni mipango ya Mungu bwana.
Kupata au kukosa ni kazi ya Mungu. Watu wameridhika na maisha yao, shida ni kwao, kwamba shida ni kwako wewe unaenadi vya wenzio. Sishangae roho huwa inakuuma pia. Kwamba hatujui tu moyo wako, kwamba huenda Lokole pia anaumia.
Kwamba huenda Juma Lokole leo inaumia ukimwona bosi anafanya maendeleo. Lakini sidhani
Anasema kwamba watu wameridhika na maisha yao, ila kuna watu ambao wameridhika
maisha yao. Mtu analizika na kile kitu anachokipata. So unajua yani mtu kuna mtu mwingine anakuambia bana, nataka nikupeleke sehemu fulani ukafanye kazi na yeye akwambia hapana.
kidogo, lakini kina
Mimi atanilipa shilingi ngapi? Atakuwa nakulipa hata 200,000. Sema hapana. Mimi sawa napataga hapa kwa siku napata shilingi 3,000 lakini siwezi nikatoka. Nimelizika na maisha yangu haya. Kwa mimi mwenyewe hii kazi naifanya, mtu analizika na kile kitu anachokipata. Kwa hiyo huwezi kumbadilisha
alafu unajua ukiridhika na kidogo waga wanaishi kwa raha sana.
sana. Wale wanaopambana kutaka
Wanaopata kidogo sana, yani ambao wanaishi maisha ya kawaida wanakuwaga na raha kuliko wale matajiri.
wanaopata pesa wanataka pesa nyingi, kwa sababu yule anataka aonyeshe, yani apate pesa za kuonyesha paka watu wengine kwamba mimi niko hivi sasa hivi na mimi namzidi mtu fulani, na mimi sasa hivi nimeshapiga hatua.
Na unakuwa na maadui wengi, unawindwa uchawi live.
Unakuwa na maadui wengi. Yani
Yani wewe ukinolewa uchawi mtu anakupata live.
mtu akupata live. Sasa kama dawa imeshindikana, sasa leo nimekukamata, sasa mimi nakutoa roho live. Watu wa moto. Kwa hiyo sometimes matajiri wanaishije, wanakuwa na hawana furaha na maisha yao.
Maisha ya hofu.
Kuta tajiri na halali ndani anahofia kuibiwa, anaenda kulala kichakani. Hela gani mimi za kunitesa hivyo? Acha niwe nikiwa na pesa niwe tu na pesa kiasi. Niweze kula, kulala fresh. Kusomesha wanangu fresh kabisa yani. Sio maisha yale mimi na pesa ya nini yote hayo ndugu yangu, naanza kuishi kwa hofu. Pigwa hadi na watoto wadogo. Ukiwa na pesa ukavamiwa na kikosi cha watoto tu. Bosi wao anakuja kubali wa kupiga watoto, la sivyo anakuja mwenyewe. Kwa hiyo unapigwa na watoto pale, unakuja unachukua vya kwao.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Zari kaposti huko Juma, umeona? Wanampa taarifa. Kuna huyu mwingine anasema kwamba we naye hao majirani kina nani sasa? Watu wako busy na life lao. Jamaa kashajua huyo sasa hivi sio kama zamani, watu hawana time naye kivile. Kwa sasa kwamba kwani kumshabikia Mondi ni shingapi? Unajua kwamba nakuaga na sina stress kabisa, yani kila siku ni furaha tu. Kwa sasa kwamba wewe umefanya nini? Kazi kumsifia mwanaume mwenzako tu. Unajua pia Juma Lokole anatakiwa awe mfano.
Naye pia unapomsifia mwenzio, naye unakuwa umefanya kitu vizuri sana. Si unamsifia we huyu jamani hatari, we una nini? Kwenye ule hatari wa wewe jamaa, wewe umepata una kitu gani? Na wewe cha kutuonyesha kwamba wewe pia ni hatari tukusifie. Lazima nawe awe wa mfano naye pia. Sio unamsifia mtu alafu wewe uko apeche alolo, uko zero zero. Inakuwa sio fresh.
Eti uko Apecha Lolo.
Utakuwa unamsifia yani huna kitu chochote.
Apecha Lolo maana yake zero.
Yani ukishika yani pote, yani manake mfukoni ukikagua pale huna kitu chochote, hata akienda kwako watakuta zero zero, manake niko apeche nyumbani kwa alolo. Yani yeye mwenyewe alivyo ni apeche nyumbani alolo, hana kitu.
Sasa kwamba Harmonize kwa sasa ni tofauti na alivyokuwa huko kwenu, maana sasa hivi hela zake anaingiza nyingi tu. Si anasema kwamba si bosi na jembe, kwamba si bosi na jembe ni kwamba si bosi na jembe ni jembe. Tulia na hao mafanikio ya Mondi ujui. Harmonize kaingia tu. Jamani huyu kaandika vibaya, najitahidi lakini nimeshindwa. Kwa sababu kwamba mwambie Diamond azibe ukuta amuoe Zari the Boss Lady. Anasema tujishebedue timu Zari, tuwafunge midomo timu vigodoro, ukome jaa.
Amwambie Juma kwa ana nguvu gani kumwambia Mondi? Eti mwambie Mondi aoe.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.